Inapingana na ujangili na biashara hiyo. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii nchini Tanzania, Alois Nzuki, amemwambia mwandishi wa DW Rashid Chilumba pembezoni mwa mkutano wa masuala ya utalii mjini Berlin kuwa Tanzania haitouza shehena hiyo, katika mahojiano ambayo pia amezungumzia mafanikio ambayo nchi yake imeyapata kwenye kukabiliana na ujangili.
Biashara hii ya nyara na vipusa ina sura tatu. Sura ya kwanza ni pale vinakopatikana. Sura ya pili ni usafirishaji. Sura ya tatu ni masoko. Hii ya masoko tunaifanya kwa taratibu za kidiplomasia, kuungana na nchi nyingine duniani kuweza kuhakikisha kwamba haya masoko yanauawa. Lakini eneo la katikati ni la usafirishaji. Usafirishaji zaidi kwenye viwanja vya ndege na kwenye bandari. Kule tumeweka mipango imara ambayo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ni kule ambako nyara zinatoka. Ukisikia sasa hivi nyara zimekamatwa, ni nyara ambazo zina miaka 6, 7, 8, wengine wanazitupa kwa sababu tayari lile joto la kutaka kudhibiti, lile joto wanalisikia. Kwa hiyo wengine wanaweka mzigo pembeni ya barabara, pembeni ya shule, wanausahau pale, wanauacha.
Swali ambalo jumuiya ya kimataifa imekuwa inauliza kwa muda mrefu ni kwa nini Tanzania mpaka sasa haitaki ama kuziuza au kuziteketeza shehena kubwa ya nyara inazozihifadhi? Kwa nini?
Kwa nini uteketeze historia nzuri ya namna hiyo? Kwa nini uteketeze meno ya tembo? Kwa nini unaua historia nzuri kama hiyo wakati uwezo wa kuziweka salama upo na ukaziweza hata kuziwekea utaratibu wa kuzifanyia makumbusho na watu wakaja kuona jinsi ambavyo tembo au wanyama wengine wamekuwa wakibadilika kimaumbile kuanzia miaka mingi iliyopita, mahali ambako tembo walikuwa wakubwa sana na kuna pembe kubwa sana na kufikia mpaka hatua ambayo tunayo tembo hawa sasa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuteketeza kwa moto kama uwezo wa kuzilinda zikawepo.
Lakini hizi ni nyara ambazo zilipatikana kwa sehemu kubwa kutokana na visa vya ujangili vilivyofanywa. Watu hao walikamatwa na nyara hizi, alafu kisha mmeamua kuzichukua mnazihifadhi. Hamuoni kuwa kama mnatuma ujumbe mwepesi kuwa tunaweza kuzihifadhi hata tukiwakamata tutawapeleka jela, lakini hizi tutabaki nazo za kazi gani kama tunapiga kelele kwamba biashara ya vipusa na nyara ife duniani?
Kwa sababu ile ile niliyokuambia, pale pana historia muhimu sana, historia ya kisayansi muhimu sana. Huna sababu ya kuteketeza historia namna hiyo. Kama unazungumzia meno ya tembo, asilimia pekee ambayo inahusiana na ujangili ni asilimia 25 mpaka 30. Zingine zote ni vifo ambavyo ni vya asili.
Unakubaliana na mimi kwamba Afrika haina nguvu linapokuja swala la kukomesha biashara ya pembe na vipusa?
Afrika nguvu yake pekee ya kupambana na biashara hiyo ipo katika kutumia juhudi za kidiplomasia kuziba pengo, kuziba, kufunga masoko. Lakini kwa kuzuia uuaji au ujangili na kuzuia usafirishaji, hapo tunafanya vizuri sana. Kitu pekee kinachotukwamisha ni kule kwenye masoko ambayo inahitaji juhudi za kidiplomasia.
Nam, huyo alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii nchini Tanzania, Alois Nzuki, kama alivyozungumza na mwenzangu Rashid Chilumba kutoka huko Berlin.